Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Wakenya hasa vijana nchini wamehimizwa kujiandikisha kama wapiga kura kwa wingi katika zoezi linaloendelea. Mwanasiasa Abdul Samad Ali anasema hii ndiyo njia pekee ya vijana ambapo wanaweza kuleta mageuzi ya uongozi jinsi wamekuwa wakitaka. Abdul Samad, ambaye ametangaza kuwa atagombea kiti cha ubunge cha Nyali mwaka 2027, amesema inasikitisha kuona kufikia sasa ni idadi ndogo mno ya Wakenya wanaojitokeza kujisajili.
Lazima vijana Gen Z lazima wakate kura ili sauti yao iweze kusikika. Uongozi huu bora hauwezi kupatikana ikiwa vijana hawatochukua kura. It's a very sad situation what you see right now, kwamba a place like Lamu, somebody was telling me only one person has registered. Nyali, I think right now less than 100 have registered. Siku ya kwanza only 5 in Nyali constituency registered. Ikiwa kweli vijana tunataka mabadiliko, tunataka uongozi bora, we must get our voters card.
Aidha, ameitaka serikali wawezeshe vijana ili wajiajiri na kujitegemea kiuchumi. Akiongea hapa Mombasa wakati uzinduzi wa malengo ya mwaka 2025 2030 ya kundi la Mombasa Youth Foundation, Ali amesema vijana wengi wana ujuzi na masomo ya kutosha ila wanakosa kushikwa mkono.
Vijana wako na ideas, wako na mipangilio, lakini wanakosa wale ndugu ambao wanaweza kuwashika mikono na kuwaelekeza ili kuweza ku realize their full potential. Biashara ziko nyingi siku hizi, mpaka kuna content creation imekuwa ni biashara. Siku hizi kila mtu ambaye kuna smartphone, smartphone inafungua milango mingi sana kwa vijana wadogo wale ambao tunawaita Gen Z.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.